Moja kwa moja kutoka katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere hapa Dar es Salaam. Na hapa ni Terminal 2, eneo ambalo wanawasili wa abiria wanaowasili kutokea katika ndani ya Tanzania kutoka katika maeneo mbalimbali ndani ya nchi ya Tanzania. Tulipo hapa kuwasubiri kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans wanaowasili kutokea kule mkoani Mtwara walipoanza safari ya kurejea hapa kwa usafiri wa anga kwa maana ya ndege baada ya kutamatisha mchezo wao wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, mchezo wa 15 wa kuhitimisha duru la kwanza la ligi kuu ya NBC Tanzania Bara kwa msimu wa mwaka 2022 2023 waliokipiga dhidi ya vijana wa Uwaji wa Kusini Namungo Football Club hiyo jana katika uwanja wa Ruangwa, katika uwanja wa Majaliwa pale Ruangwa mkoani Lindi. Mchezo huo unawafanya Young Africans kuzidi kusalia kileleni mwa msimamo wakiwa na alama zao 38 wakifuatiwa na Azam FC wenye alama 35 pamoja na Wekundu wa Msimbazi Simba katika nafasi ya tatu wenye alama 34. Young Africans wanawasili sasa hapa kurejea tayari kwa maandalizi kuelekea mchezo wao wa ligi kuu, mchezo wao wa kombe la FA ya Tanzania kwa maana ya Azam Sports Federation Cup baina yao na Kurugenzi FC. Subiri tuone namna ambavyo wanawasili na jinsi ambavyo wanakuja. Nikwambie tu kwamba wewe ambaye unaendelea kutufuatilia, endelea kusalia nasi kupitia Ayoma Media YouTube na Ayoma TV Instagram, kwa sababu jukumu letu ni kuhakikisha tunakuletea kila kile ambacho kinajiri kutoka katika maeneo mbalimbali ya kimichezo. Mimi naitwa Alhaji Zuberi Mputa, mwenzangu ni Bruno Kalolela. Karibu utazame namna ambavyo wanawasili mabingwa wa kihistoria wa ligi ya kandanda ya Tanzania Bara, Dar es Salaam Young Africans. Hapa Dar es Salaam Young Africans, huyu ni nyota Ibrahim Bacca, mlinzi wa kati, lakini huyu ni bwana mdogo Dennis Nkane, na yeye kama ambavyo unashuhudia, wakati mwamba Faisal Salum akipita kwa mbali zaidi kule. Hivi ndivyo ambavyo wanarejea. Kumbuka kikosi cha Young Africans kinarejea kutokea kule mkoani Mtwara baada ya mchezo wao waliocheza pale katika mkoa wa Lindi katika uwanja wa Majaliwa pale Ruangwa, ambao walifanikiwa kuibuka na ushindi wa magoli 2-0. Na kama ambavyo unashuhudia Djigui Diarra naye pia nyota huyu wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, na yeye pia vivyo hivyo akiwa anaondoka. Djigui Diarra huyu hapo nyota wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Bernard Morrison na yeye pia tayari kusha kuwasili hapa kutoka kule mkoani Mtwara. Huyo ni David Bryson, mlinzi wa kushoto wa klabu ya soka ya Young Africans. Hili ni jopo ama ni moja ya waandamizi katika jopo la madaktari wa kosa wa klabu ya soka ya Young Africans. Na hili sasa ndio benchi la ufundi, wakuu wake ndio hawa, Profesa Nasreddine Nabi na msaidizi wake Cedric Kaze Kazelona. Hivyo ndivyo ambavyo wanawasili na wenyewe pia. Shughuli zinazoendelea ni shughuli za kibenki. Baada ya kuwasili hapa, kila mmoja anaangalia mazingira gani ambavyo anapata kidogo mshiko, mambo mawili matatu hapa kwa ajili ya shughuli zingine ziendelee kwa maana nyingine hiyo, kama ambavyo unashuhudia namna hiyo kutoka hapa katika uwanja wa ndege wa kimataifa Julius Nyerere, kikosi cha Dar es Salaam Young Africans kikiwa kinawasili hapa vivyo hivyo kama ambavyo unashuhudia kwa namna moja ama nyingine. Bernard Morrison akiwa na kocha wa viungo wa klabu hiyo ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Naam, katika mwendelezo huyo ni mlinzi Shabani Juma Soda Bemba, lakini pia vivyo hivyo Jesus Moloko pamoja na Gael Bigirimana. Anayefuatia kwa nyuma ni Gift ama Zawadi Mauya, nyota wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africans katika eneo la katikati, wakati Jesus Moloko ni winga wa kulia, lakini anamudu pia kucheza katika nafasi ya winga wa kushoto. Na yeye pia kama kawaida, kama ulivyo taratibu, kija kidogo unafuatilia kidogo shughuli fulani hivi za malipo ili mambo yaweze kwenda kwa mazuri. Huyo hapo Jesus Moloko ambaye ni miongoni mwa nyota ambao wanasaidia sana Young Africans katika mashambulizi kwa namna moja ama nyingine, ukizingatia na jinsi ambavyo timu inashambulia kutoka pembeni. Na huyu ni kocha wa walinda milango wa Young Africans kama ambavyo unashuhudia hivyo, kocha alinda milango na yeye akitupa moja ama nyingine salamu, akisalimia kulingana na kile ambacho kipata. Hawa sasa wenyewe kama ambavyo unashuhudia akitanguliwa Kibwana Shomari, Dickson Job pamoja na Dickson na Ambundo, na wenyewe pia kama ambavyo unashuhudia Kibwana Ali Shomari na Dickson Job, walinzi hawa klabu ya soka ya Young Africans. Wafupi Media kama ambavyo unashuhudia hivyo, na wenyewe pia wakiwa wanawasili hapa walinzi wakati mlinzi wa kati kwa maana Dickson Job pamoja na mlinzi wa kulia Bwana Ali Shomari. Huyu ni mfungaji wa goli la kwanza la jana, the MVP, mchezaji bora msimu uliomalizika Yannick Bangala Litombo, na yeye pia huyu hapo kama ambavyo unashuhudia, huyu afunga goli la kwanza katika mchezo wa jana kwenye ushindi wa magoli 2-0, goli la pili likiwekwa kimiani na Mwamba Tuisila Kisinda TK Master Yannick Bangala Litombo huyo, the MVP, mchezaji bora wa msimu uliomalizika. Huku nyuma anakuja Clement Mzize kama ambavyo unashuhudia hivyo, nyota na striker kijana wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans, na yeye pia kama ambavyo unatazama hivyo, kuna moja ama nyingine, Bernard Morrison BM3, mtaalamu huyo Bernard Morrison BM3, wakati kwa namna moja ama nyingine ukijaribu kuangalia kupitia kile ambacho BM3 na yeye pia akiwa jaribu kuzungumza kwa namna moja ama nyingine, lakini inaonekana yuko kasi kulingana na mazingira ya kuangalia namna gani. Lomalisa Mutambala, Joyce Lomalisa Mutambala huyo hapo, mlinzi wa kushoto, lakini pia Fiston Kalala Mayele huyo hapo, Fiston Kalala Mayele pamoja na TK Master Tuisila Kisinda mfungaji wa goli la jana la Young Africans huyo hapo, akiwa asili hapa kwa namna moja ama nyingine, Wakongomani hao Tuisila Kisinda, vivyo hivyo kwa Fiston Kalala Mayele, kinara wa mabao wa klabu ya soka ya Young Africans mwenye magoli 10 mpaka wakati huu, akiwa sambamba na MP Moses Phiri Generali, kama ambavyo shuhudia kwa namna moja ama nyingine. Hao hapo TK Master Tuisila Kisinda mfungaji wa goli la pili na la ushindi katika mchezo wa hapo jana, na huyu hapa ni mwamba Fiston Kalala Mayele kuna mmoja huyu hapo na yeye pia Lomalisa Mutambala, Joyce Lomalisa Mutambala huyo hapo, mlinzi wa kushoto, lakini pia Fiston Kalala Mayele huyo hapo, Fiston Kalala Mayele pamoja na TK Master Tuisila Kisinda mfungaji wa goli la jana la Young Africans huyo hapo, akiwa asili hapa kwa namna moja ama nyingine, Wakongomani hao Tuisila Kisinda, vivyo hivyo kwa Fiston Kalala Mayele, kinara wa mabao wa klabu ya soka ya Young Africans mwenye magoli 10 mpaka wakati huu, akiwa sambamba na MP Moses Phiri Generali, kama ambavyo shuhudia kwa namna moja ama nyingine. Hao hapo TK Master Tuisila Kisinda mfungaji wa goli la pili na la ushindi katika mchezo wa hapo jana, na huyu hapa ni mwamba Fiston Kalala Mayele kuna mmoja huyu hapo na yeye pia Ki, na yeye pia huyo hapo mwamba huyo hapo Stephane Aziz Ki huyo hapo, mwamba kutoka Ouagadougou, nyota kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, na yeye pia.